Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu unwan ifuatayo: kila mmoja wetu atalipwa kwa matendo yake mema au maovu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man jaa bilhasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmaidhin aminun waman jaa bisayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Watakaokuja na mema watapata bora kuliko hayo, nao watasalimika na mahangaiko ya siku hiyo. Siku gani? Siku ya Kiyama. Na watakaokuja na uovu, basi zitawekwa nyuso zao motoni. Je, kwani mnalipwa isipokuwa mliokuwa mkiyatenda? Dada zangu katika imani, bila shaka malipo ya mja yatakuwa sawasawa na matendo aliyokuwa akiyafanya duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu mja wake hata ikiwa ni tembe cha khardali, yani hata ikiwa alitenda mema au maovu kidogo kama mustard seed au mbegu iliyo ndogo zaidi ya mbegu zote, Allah subhanahu wa ta'ala ataileta, dada zangu katika imani, iwe shahidi kwake. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, in taqu mithqala habati min khardali fatakun fi sakhrati aw as-samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Kikiwapo kitu cha mfano wa chembe ya khardal, yani kikiwa ndani ya jabali, mlima, au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta siku hiyo ya Kiyama kama ushahidi wa mema au maovu ya mja. Dada zangu katika imani, Muislamu anapaswa aelewe wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaona na kuyasikia yote anayoyafanya Muislamu, na ameshambainishia lipi ovu na lipi jema, na kumletea yani mitume na vitabu ili isiwe ni hoja ya kujitetea na uovu wake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika ya sisi tumeshamuongoza binadamu, imma atashukuru na kuifanya yani kufanya matendo mema, au imma atakufuru na kufanya maovu. Dada zangu katika imani, tunapaswa kufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu na sio mwenye yani kudhulumu waja wake. Usiseme na ukadai kuwa mimi ndio hivyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameshanihukumu au ameshaniandikia tangu kuzaliwa, kwa mfano niibe, nizini, niwe mlevi. La hasha, ni wewe mwenyewe ndio ulichagua uibe, ulichagua uzini, ulichagua uwe mlevi na ulichagua uwe jambazi na kadhalika. Je, kwani wewe hujui kama hayo ni haram na ni madhambi kwako? Na Allah subhanahu wa ta'ala amekupa njia ya usalama ya neema ya Uislamu, amekupa njia ya usalama ya neema ya kuwa katika umma bora, amekupa neema ya usalama yani ya kuwa katika umma bora na kadhalika, amekupa neema ya usalama ya ya mtume aliyebora kuliko mitume wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamteremshia kitabu cha Quran kilicho yani jumlisha vitabu vyote vya Taurat, Injil, Zabur kama mwongozo kwako ya kukubainishia halal na haram, ili usidanganyike na dunia na kufata matamanio yao na vitimbi vya za adui wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni sheitan. Dada zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutubie kwake toba ya kweli, kwani hatujui lini mauti yatatuvamia na hapo tutakuwa katika hali gani kadhalika hatujui. Na pia dada zangu katika imani, tukumbuke albirru la yubali wadhamb la yunsa addayan la yamut if'al ma shi'ta kama tudin tudan. Yani tufahamu ya kwamba wema haukatiki na kupotea na ovu halisauliki. Yani kama hatujatubia ovu au sauliki ikiwa hatujatubia. Na mlipaji mwenye kuhukumu naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, hafi. Fanya unavyotaka mwenyewe, lakini tambua kama utakayofanya kama ni ovu au jema utalipwa tu. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba kabla ya kutufikia mauti. Tumuombe tauba kabla ya kutufikia mauti, na shahada, tumuombe shahada wakati wa mauti, na kadhalika tumuombe atughufirie baada ya mauti, na kuziandika jina zetu sote katika iliyin. Andike jina zetu sote katika iliyin, ambayo ni mashukio mema ya waja wema. Shukran jazila wa barakallahu fikum.